Kumsalia anatulipa Manani, 10 twalipwa kwa 100 na mwenyewe Rahmani tukitukumsalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu zangu Waislamu kila mahali mpo, walioko USA, walioko UK, walioko Oman, walioko Kenya, kila mahali mpo. Ni furaha yangu tena kukuja kukutana na ndugu yangu Sheikh Wahshi aliyekuwa anajulikana hapo awali kama Bwana Paul Ndundi katika kanisa ya SDA. Alipoona haki akaamua kuingia katika Uislamu na akawachana na kanisa. Na nimemfuatilia ni baada ya muda gani tangu usilimu?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tayib.
Naam, Sheikh Umar, baada ya kusilimu sasa ni takriban miezi miwili na nusu.
Miezi miwili na nusu tumekuwa naye Nairobi, alhamdulillah, na akakuja kwake Mombasa kutulia na familia yake ambao vile vile tulikuwa tuko nao, tumezungumza na wao, mashallah, walifurahi sana ya kwamba kijana yao amerudi katika haki.
Naam, naam, naam.
Kijana amerudi katika haki, wote wamefurahi alhamdulillah.
Naam.
Lakini ningependa ndugu yangu Bwana Wahshi, leo sikuiti Paul.
Labbaik.
Paul ilikuwa kabla haijadhihirika, lakini leo nakuita Bwana Wahshi.
Naam, naam. Naam.
Kwanza kwa wale ambao hawajui maana ya Wahshi, Wahshi alikuwa ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na nguvu sana, na yule aliyemuua Bwana Hamza ambaye alikuwa ni ami yake Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Hamza.
Lakini pamoja na hayo Mtume alimsamehe na akawa sahaba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Bwana Wahshi, ningependa kukuuliza swali la kwanza, niko kama maswali matatu ama manne.
Labbaik.
Nafanya ufuatilizi ya kwamba tangu usilimu
Labbaik.
na alhamdulillah, katika Suratul Maida itakuwa ni verse ya 73, Mwenyezi Mungu anasema lakad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa Isa ibn Maryam, hakika wamekufuru wale watu waliosema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Isa mwana wa Maryam, Yesu mwana wa Maryam.
Naam.
Unaona, nyinyi mkiwa katika kanisa, katika mafundisho yako ya kila siku ulikuwa unafanya nini,
Naam. Naam.
mlikuwa mkisema kwamba Yesu ni Mungu, ulikuwa unamaanisha hiyo?
Naam. Wallahi qulu al-haqqa walau kana murra.
Naam.
Unajua, automatically when you sleep with dogs, automatically utaamka ukiwa na flea.
Naam. Yes. Yes.
Utaamka ukiwa na chawa.
Yes, yes.
Huo ni msemo wa Kizungu ambao unasema ukilala na mbwa basi kesho asubuhi utaamka uko na chawa.
Naam. Uko na zile naam, naam.
Lakini sijaita mtu mbwa, ni msemo.
Ile ni msemo.
Sasa hii inamaanisha ukiwa katika kundi ambalo lina tabia fulani, moja kwa moja utaingia katika zile tabia.
Naam. Naam, naam.
Na mimi kwa miaka 20 nimekuwa katika SDA.
Naam.
Kilichokuwa tukizungumzia Yesu kuwa Mungu sasa, nilikuwa na kikubali, lakini sina ushahidi.
Naam. Hauna ushahidi nayo.
Kukubali, nilikubali Yesu Mungu, lakini sina ushahidi.
Yeah.
Nikiingia katika maandiko navuta navuta mpaka nasimama nasema Yesu Mungu, lakini katika kule kuvuta nikija nikikaa baadaye haina ushahidi.
Yeah. Yaani na ushahidi itakuwa ni ile ya viraka viraka.
Viraka kupandia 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 kwa ushahidi.
Naam.
Kwa mfano tulikuwa tukitumia sana aya kama hii, mimi na Baba tu mmoja.
Naam. Yohana.
Hiyo ni Yohana sura ya 10 pale 30.
Naam, naam.
Mimi na Baba tu mmoja.
Naam.
Lakini ukiteremka hapo chini Yesu anasema kama vile mimi na Baba tuliko na umoja, nyinyi pia tuweni na umoja. Sasa kuna miungu wangapi?
Sasa naona tuko waungu wote.
Wanafunzi wale 12 na Yesu 13 na Wakristo wote waliomwamini Yesu wote ni umoja na Yesu. Sasa miungu wale wote,
Hadi ndio vile mlikuwa mnafundisha.
kuna miungu mingi basi. Sasa kwa kweli kulikuwa hakuna ushahidi.
Naam.
Na wajua kitu kimoja, acha nikwambie Sheikh Al-Bashir, Mwenyezi Mungu yeye hutaka ajulikane.
Naam. Naam. Kweli.
Mwenyezi Mungu sio kujificha ficha.
Kweli.
Kwani alikuwa ameshindwa na nini? Na Kwa nini ajifiche kwake? Ikiwa mimi ndio babake mtoto wangu, kwa nini nijifiche? Unless nitakuwa mimi sina uhaki. Lakini kwa vile Mungu yeye ana haki, anataka jidhihirishe. Unaona, kuanzia kitabu cha Kutoka sura ya 3, Mungu alijidhihirisha kwa Musa akamwambia mimi ndiye Mungu.
Naam. Naam. Yeah. I'm whom I am.
Mimi ambaye niko, ambaye nipo.
Waambie wale hivi na hivi.
Haya, ukija sasa, ukija kwa mzee Isaya.
Naam.
Mzee Isaya ndo nafikiri kwa amechukua tarumbeta kabisa, anapuliza.
Si tunaenda mzee wa tauhid.
Mzee wa tauhidi yule. Maanake ukisoma 45:21 anauliza kabisa, ni nani aliyofanya mambo haya yote? Si ni mimi Mungu? Isaya 44:8 anasema nani anayefanana pamoja nami, kuanzia 6 mpaka 8. Kwa hivyo Mungu huwa hajifichi. Sasa kama Yesu angekuwa Mungu, jamani, katika hayo vitabu vyote hivyo kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, Agano Jipya, yaani alisahau kujiita yeye Mungu?
Naam, naam. Naam, naam.
Kusema ukweli, alisahau kujiita yeye Mungu,
Yote atudhihirishe, lakini asahau.
asahau tu kujiita yeye Mungu. Lakini mahali popote unaposoma Yesu alijiita mtu, alijiita mwana wa Adamu, Yesu Kristo, yani alijizungumzia kwamba yeye ni mtume kama Yohana 17:3. Kwa hivyo wallahi sikupata ushahidi mimi kama Wahshi sasa hivi, na wakati ule nilikuwa Paul, sikupata ushahidi wa kusema.
Hakuna ushahidi. Washi. Oh. Lakini ulikazania tu.
Tulikazania sana
Ulikuwa unalinda unga nini?
na sasa hivi nakwambia hii maneno ni haya corona.
Corona.
Ikiisha corona, mimi swali langu la kwanza nitakapokuwa naweka mikutano ni kuuliza tu, jamani, wapi aya Yesu?
Naam, naam. Kwa sababu unaweza kumbuka tukiwa tunajadiliana katika mijadala zetu,
Oh. Naam,
mara nyingi mimi nilikuwa napenda sana kuwapatia aya hii katika Mathayo 26:62 mpaka 64 huko.
mpaka 64.
Manake liwali ama Pilato ambao ndio the chief judge ako kotini na anamuuliza Yesu maswali ya kwamba hawa watu wanakushuhudia nini?
Naam.
Wewe ni mwana wa Mungu uliye hai.
Hai.
You don't expect Yesu aseme urongo, atasema ukweli.
Hakuna. Lazima aseme ukweli.
Akasema ukweli, akasema wewe ndiye umesema, lakini tangu sasa mtamwona mwana wa Adam ameketi katika kiti cha.
Mwana wa Adamu anateremka na mawingu.
Unaona, mwana wa Adam hapa bi maana mwana wa mwanadamu tu.
Mwana wa mwanadamu tu.
Unaona, yeye si Mungu.
Maanake hata mimi tunaitwa mwanadamu. Mimi kizazi chetu kilitoka wapi?
Adam.
Adam. Kwa hivyo Sheikh Omar, nikujibu hili swali ni kwamba sikuwa na ushahidi.
Naam. Hakuna ushahidi.
Sikuwa na ushahidi. Na watu wote, wewe sikiza mihadhara yote, sikiza topic yote Yesu kuwa Mungu.
Naam.
Wewe kama ni muhadhiri utaona ni viraka tu inapachikwa, inapigwa, inapigwa, inapigwa.
Naam, naam. Inawekwa, inachapwa, inachapwa.
Uchukue aya hii, uchukue na hii, uicombine, uongeze na nyingine.
Naam.
Sasa hizi tatu ndio za kuambia Yesu Mungu.
Yaani lazima iletwe.
Kwa nini kusiwe na aya moja? Mbona Mungu huko katika Agano la Kale hakuleta hii na hii na hii ndio tukamjua anaitwa Jehova?
Na mlitarajia vipi? Wewe ulitarajia vipi? Na wale waliobaki kule wanatarajia vipi kwamba dini iende kama itakuwa ni urongo tu juu ya urongo juu ya urongo, ama ndio ile urongo ya mwisho itakuwa ya kwanza itakuwa kuu kuliko ya mwisho?
Naam. Unajua Omar, hizi dini sana sana kama Biblia haiko katika lugha yake ya asili.
Naam. Ni kweli.
Unaona, Yesu Kristo alizungumza lugha gani? Je, ndio lugha hii yetu ambayo imekuwa translated kwa Biblia?
Hapana. Hapana.
Sasa unakuta wale translators walitoa Biblia from the original language, ya?
Naam, naam. Yes, yes, yes.
Labda pengine walikuwa na nia zao mbaya, walikuwa na nia zao mbaya, labda sijui.
Naam, kweli. Manake walikuwa ni Wagiriki na Waitaliano, na ndio walikuwa wanatawala kule, na hawakupenda mambo ya dini.
Na Wataliano wanatawala wakati ule, hawakupenda mambo ya dini kabisa.
Kweli. Naam.
Na unajua wao wenyewe walikuwa na dini zao za kikafiri, dini zao za kishenzi.
Naam.
Walikuwa wanasema kwamba Mungu ana mwana, na walikuwa wakiona chochote, maajabu yoyote wanakiita Mungu.
Naam, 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 naam. Naam, naam.
Sasa wanaposoma vile Yesu Kristo aliponyesha vipofu na vilema na nini, unajua pengine mtu labda alileta hiyo mambo ya kwamba huyu sasa kwa vile aliponyesha vilema akafufua wafu, labda ni Mungu. Sasa wale waliokwenda kuwa translated ile waliotranslatiwa ile Biblia wakapata pale, na wale walipopata pale wakapeleka uzunguni kwa Uingereza, Uingereza wakapata, na wao ndio walikuwa mamishonari kuja hapa. Sasa unakuta imani ile ile ndio waletewa watu hapa.
Naam, naam.
Lakini Yesu mwenyewe jamani, wapi kasema mimi Yesu ni Mungu?
Hakuna.
Hakuna, hakuna. Na ikiwa kuna mtu atatoa hiyo aya aseme hapa hii aya Yesu amesema yeye ni Mungu, basi wanijibu.
Na inakuwa kwaje ya kwamba hapo hapo huyu Yesu awe ni Mungu, Na hapa hapa awe mwana wa Mungu,
Awe mwana wa Mungu, hapo hapo awe nafsi ya pili ya Mungu.
awe nafsi ya pili ya Mungu. Hau hii ulikuwa huoni kama inakuletea tatizo wakati hata unafanya injili?
Hayo ndio yalikuwa mashaka yangu. Hilo ndio ilikuwa moja kati ya mashaka yaliyonisumbua, na mpaka sasa hivi sijapata jibu.
Naam.
Na wale wote wahadhiri wa Kikristo najua wanaangalia hii na watasema kweli huyu Wahshi anazungumza ukweli, lakini ni vile tu labda kwa njia moja ama nyingine hawawezi kujibu, lakini najua wanajua ni kweli.
Naam. Anasema ukweli. Naam. Naam.
Maana tulikuwa tukitoka uwanjani tunakuja kukaa tuuliza maswali hapa, hivi hii vipi hapa Mungu Yesu anakuwa Mungu jamani, mbona mimi sipaelewi?
Naam.
Tulipokuwa Baraton tunasomea theology, tulimuuliza mwalimu wetu mmoja mama hivi, naomba nimbane jina lake.
Naam. Naam. Naam, naam.
Yeye alitujibu, you know the divinity of Christ is a mystery. Yani ule uungu wa Yesu ni kitu ambacho hakieleweki.
Kitu akieleweki.
Sasa wewe mwalimu wa theology unaniambia mimi hivyo, na mimi kule chini kuna Waislamu wataniuliza hili swali, niwajibu it's a mystery. Hivi nikutana na wewe uwanjani nikwambia Sheikh Omar, wajua ninashika mic, wajua bana uungu wa Yesu ni mystery.
Na sote tunataka kuelewa.
Na sote tukakuelewa. Vipi ajifiche hati tutakwenda jua mbinguni?
Yaani tungoje tujue mbinguni.
Tujue uungu wa Yesu ulikuwa vipi tukiwa tuko mbinguni.
Na yeye anasema kwamba maneno ulionipatia nimewadhihirishia watu wako.
Yote nimewapa.
Sasa hii ambayo imebakia tuende tuone mbinguni ni ipi?
Kwa hivyo nikawa ndo nimekujibu nikakwambia sikuwa na ushahidi wowote.
Kwa hivyo ni ujanja ilikuwa inafanyika.
Ni ujanja unafanyika na kila kitu kama hicho.
Subhanallah, subhanallah. Swali langu la mwisho na itakuwa ni kibwagizo.
Naam.
Ni kwamba alhamdulillah mimi kwanza nimeona furaha kuja kukuona katika sifa nzuri na naona nini kinaanza kuja mashallah.
Naam.
Ni vizuri.
Kitambi.
Lakini inshallah tunakuombea Mwenyezi Mungu akumakinishe katika Uislamu na akuepushie shari zote.
Mashaallah. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin rabbil alamin.
Lakini ningependa maanake najua bado uko na a lot of experience ambayo utapitia mengi sana.
Ya. Mengi sana.
Mimi niliyoyaona mpaka sasa hii miaka 13 katika Uislamu nimeona mengi, na ninakuhusia kwamba kuwa na subira, subiri kabisa, kuwa na subira.
Naam. Naam.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye nguvu sio yule ambaye anachapa watu ngumi, huyo sio mwenye nguvu ambaye anaweza ku knock off, yani watu boxers wakubwa, bali mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kumiliki nafsi yake akiwa kuna ghadhabu.
Allahumma salli. Hakuna hasira.
Umekasirika, basi unaweza kumiliki nafsi yako mpaka hukufanya kitu kingine mbaya.
Ya.
Mimi nakuhusia ya kwamba ujaribu sana kujimiliki nafsi yako ili kwamba usije yani ukafanya hasira.
Naam, naam.
Watu najua watakuzungumzia mambo mengi. Sasa hawa ambao watakuzungumzia mambo mengi, ambao already wanakuzungumzia mambo mengi, ukienda katika Facebook, ukienda YouTube, kila mahali, na simu pia unapigiwa.
Naam. Washaanza mpaka
Tangu usilimu mpaka sasa hii, yani maisha yanakuwa kuwaje?
naam. Naam.
Ningependa uniambie if there is any challenge ama challenges ambazo umezipata tangu usilimu mpaka leo, kwa sababu nikitizama katika social media naona kunao cheche cheche za unaona mara matusi mara nini.
Naam. Naam. Naam.
Ningependa uniambie challenges ambazo umekuwa nazo tangu usilimu ni yapi?
Asante sana Sheikh Omar. Kusema kweli, unajua nilipokuwa katika Ukristo nilikuwa ni mtu ninasimamia maeneo makubwa sana kwa kazi ya Muslim Evangelism.
Kweli.
Tuko na department katika SDA inaitwa AMR, Adventist Muslim Relations.
Naam.
Sasa hiyo ndio nilikuwa nikisimamia katika shuhuda zangu zote nimezungumza. Kwa hivyo walikuwa wamenipenda na walikuwa wanatuheshimu kwa njia moja ama nyingine.
Tayeb.
Sasa mtu unayempenda na unayekuwa unamheshimu akija ghafla akikuondokea, kusema ukweli hautazungumza vizuri kumuhusu. Hiyo ndio hali ya kawaida ya binadamu.
Kweli. Naam, naam.
Kwa hivyo dakika hii katika mitandao, katika social media zote, utakuta ukigundua ya kwamba watu wananikashifu, mpaka kuna laini yangu mimi nimeacha kuitumia.
Naam.
Laini zangu mbili nimebadilisha, sasa hivi niko na laini ambayo hakuna mtu anaijua isipokuwa wewe Sheikh Omar na baadhi ya watu, kwa sababu kila ukifungua simu unakuta huyo anakuambia sijui hii kwa nini mulitoka.
Tayeb. Tayeb.
Ukifungua huyo anakuuliza hivi kweli mulitoka? Sasa kuna mtu akatoka urongo, ama mtu anakuambia kwamba mimi najua nyinyi hamjatoka tu, bado ni wetu tu.
Dada.
Sasa unakuta vitu kama vile vinatusumbua. Hilo la kwanza. La pili, watu wanasema ya kwamba hawa walikuwa hawana thamani huku, walikuwa si chochote si lolote, walikuwa mwanzo ni watu wanasumbua, ni watu wanataka, wanaleta fujo, ni watu wanataka mapeni. Sasa swali linakuja, mimi nawauliza wale wenye kuleta hizi chechecheche ya kwamba sisi hatukuwa wa manufaa huko, sisi hatujasomeshwa na kanisa la SDA, sisi hatukuwa wachungaji, mbona tulipokuwa huko mlikuwa kwa hamusemi?
Naam.
Sasa tumetoka ndo mnasema hawa hawana lolote, hawakuwa wachungaji hawa, sijui walikuwa ni watu wenye kuleta fujo. Mbona wakati tuko huko hamkutuita kwa kikao mkatuambia kwa nini tunawaambia watu sisi ni mapastors na si mapastors? Kwa nini munaleta fujo katika kanisa? Mbona hamkutuambia? Hii yote Sheikh Omar ni kama vile mama mjamzito azae mtoto alafu mtoto alale ama afe.
Afe. Naam.
Atakuwa na uchungu mkubwa sana wa kubeba ile mimba kwa miezi 9, mimba yenye iliyokuwa ikimpeleka dharubu na kumpatia shida, na kile kitu amekizaa ambacho anatarajia akikuze, labda kije kiwe cha manufaa, kitu kile kimepotea.
Naam.
Sasa hayo ndio mambo ambayo yalipo mpaka leo hivi. Mimi natukanwa kwa simu, natukanwa kabisa, naambiwa sina maana, lakini alhamdulillah Waislamu wameona kuna chombo hapa.
Alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, wallahi kwa furaha sana nimeamua kumfuata kutoka Nyanza kukuja hapa Mombasa ili kwamba nizungumze naye. Saa hizi tuko sehemu za Magongwe huku sehemu za Jomvu
Jomvu, hapa ni Jomvu. Ule ni uwanja wa Moi International Airport hapa nyuma hapa.
Airport. Mombasa International Airport ndio iko nyuma yetu. So huku ndio huyu bwana anakaa. Na bila shaka challenges lazima ni nyingi, na ndio nilitaka kujua challenges ambazo kwamba anazipata baada ya kuwa Muislamu ni gani.
Naam.
Moja ni rejection, yani kuzungumziwa vibaya kanisani. Bi maana sasa unasema kwamba mara ulikuwa sio pasta. Manake mimi nimeambiwa, nimepigiwa simu kutoka Uganda ya kwamba hao walikuwa sio pasta katika nini hiyo kitengo, hakuna kitu cha upasta na nini na nini na nini. Lakini vile ulivyosema ya kwamba mtu unapotoka katika ile dhulma ambayo ulikuweko, hawatasikia vizuri.
Naam. Hawasikii vizuri,
Sasa kanisa bila shaka watazungumza vibaya. Hiyo kwanza tu we are prepared for that.
watazungumza vibaya. Lakini mimi mwenyewe psychologically nilijiandaa, nilijua nitasukumiwa makombora, nipakwe matope, lakini naamini Allah subhanahu wa ta'ala ataniosha matope.
Unaona? Yeah. Kwamba Hawajasema umeiba pesa ya kanisa, sadaka umeenda naye?
Hawajataja kwa sababu hawawezi kutaja, kwa sababu wananijua ule ukweli wangu niliokuwa nao.
Hawajataja. Alikuwa mwaminifu.
Naam.
Naam, tukiacha kanisa, vipi mujtama, mahali ulikuwa unakaa, familia, mamako, mke wako, watoto wako na wajukuu zako?
Naam.
Manake msimuone ako na mjukuu, unaona, tena wawili.
Tena wawili.
Na sasa na huko nyumbani maami zako, hao watu wamekupokea vipi ama bado wanaku?
Wallahi Sheikh Omar, kusema ukweli, nilipotoka katika Uislamu na kuingia Ukristo hapo takriban miaka 21 sasa,
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
nilikuwa sina amani na familia yangu, nilikuwa sina uhusiano mzuri na familia yangu, wajomba zangu, mama zangu wadogo, mamangu mzazi, mke wangu mwenyewe na baadhi ya wale binamu zangu watoto, tulikuwa hatuna uhusiano.
Naam. Naam, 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 naam. Eh?
Lakini sasa hivi kila wakiingia katika social media, ukiona vile ninavyotoa ushuhuda, nakwambia sasa hivi nina raha ambayo sijawahi kuiona. Nadhani hata wewe mwenyewe juzi uliponiona ile mara ya kwanza kabla sijasilimu, uliniona nimekona.
Naam.
Sasa hivi alhamdulillah, sasa hivi maashallah, mambo yamekuwa mazuri, napokelewa vizuri.
Nakwambia mambo yamekuwa mazuri. Naam.
Nikienda kwa mamangu mzazi anafurahi kabisa, nikienda kwa wajomba zangu wanafurahi, wananambia karibu nyumbani. Na tena mimi nataka niwaambie jamani, sijaasi mimi, la, sijaasi, nimerudi katika dinul haqi, na tena ndio nyumbani, ndio mzizi na chimbuko la kwangu.
Naam, naam. Naam. Ambao ndio nyumbani. Ningependa nikuregeshe nyuma kidogo. Mke wako wakati uliwacha, yaani ukaingia katika Ukristo, mke wako na mlikuwa naye katika Ukristo, sasa umetoka, je, yani ye mwenyewe kauli yake imekuwa nini?
Naam.
Amekupokea vipi?
Wallahi mke wangu amefurahi sana, na nadhani pia watamsikia, manake atazungumza pia, sio mimi nimzungumzie kwa ubinafsi, lakini kwa vile umeniuliza, amefurahi sana.
Naam. Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Manake nilipotoka kuingia nilimchukua pia yeye nikamuingiza. Sasa baada ya kumuingiza huku na nimerudi tena kule, amefurahi sana kwa sababu anajua hii ndio dini ya ukweli na ya haki.
Mashallah. Naam.
Kwa hivyo amefurahi kwa kweli, amefurahi sana.
Amefurahi. Na mama amefurahi na kila mmoja amefurahi.
Mama, wajomba zangu, madada zangu, mtoto wangu, wajukuu zangu, wote wamefurahi.
Najua huku ndio mahali ulianzia kazi ya SDA ulianzia hapa Pwani.
Naam. Naam.
Je, wale ambao ulikuwa unawajua katika Pwani ambao ni wa SDA ambao unakaa majirani na wao, wamekuambia nini ama umepata mapokezi gani kutoka kwao?
Naam. Wale majirani zangu tuliokuwa tuko nao, Sema ukweli, kuna wengine wananambia nirudi, wameniambia umerudi Misri. Unajua kuna ule msemo umetoka Misri umeingia Kanani.
Najua.
Wananiambia mbona umerudi Misri? Kuna wengine wananiambia uamuzi ni wako uliofanya, pengine ulichunguza, pengine ukaona haki, kwa hivyo wewe ni mtu mzima, una uamuzi wako.
Ukaona haki.
Lakini wengi ni wale ambao wakinipigia simu hawanambii vizuri, ndio maana nimebadilisha laini. Sasa hivi kuonana tu tuonana kwa mbali, tukirushiana mikono. Hata juzi Jumamosi nilipita mahali nikamkuta, wajua siku hizi kwa sababu ya corona watu hawaingii makanisani, lakini kuna yule caretaker alikuwa anashughulika pale, nikaingia nikamsalimia, lakini hakunijibu vile inavyotakana nijibu.
Waingii makanisani. Yeah. Alikuwa na kinyongo.
Alikuwa na kinyongo. Mwisho nikajua huyu ataniuliza swali. Naambia mbona bwana leo umeamua kuwa mlegevu namna hii?
Naam, naam.
Anaambia nimeona kila kitu na tunajua ya kwamba wewe umeasi. Nikamwambia mimi sijaasi. Hilo neno la kuasi si zuri.
Ondoa.
Nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani.
Mashallah. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba pamoja na kwamba kuna rejection na watu wanakutukana wanafanya nini, lakini wewe sasa you are comfortable nyumbani.
Ya. Mimi niko comfortable nyumbani. Na baadhi ya wachungaji wa SDA kuna wale ambao wakinipigia hawazungumzi kimakosa, wananiambia wewe bwana, wewe ni mtu mkubwa, una watoto na una wajukuu, ulifanya uamuzi vyako.
Mashallah. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wewe, sisi tunakuomba tu ufanye juu chini, uhakikishe umeingia mbinguni.
Naam, na inshallah ataingia mbinguni inshallah.
Na inshallah nitaingia mbinguni biidhnillah taala.
Huku tunaingia peponi, maanake mbingu zitakusanywa, tunaingia peponi.
Sisi huku ni pepo.
Mbingu zitakusanywa kwa mikono ya Mungu na sijui atatupa wapi. Sasa wenye wanaenda mbinguni, swali hilo, mtaenda wapi? Sisi tunaenda peponi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Taib, ningependa nikuje katika swali la pili.
Naam.
Na swala la pili linahusiana na harakati zako kule kanisani, mahali ulikuweko.
Labbaik. Naam.
Kuna kitengo kinaitwa Hanif. Kitengo hichi mimi nikiwa nasoma bado niko university, nilisoma na wengine Hanif 10.
Naam.
Hawa Hanif 10 kazi yao ni kukuja kuleta wasiwasi katika Uislamu, yani ikiwezekana wakutoe haswa katika Uislamu, wakuregeshe katika ukafiri ambao ni SDA.
Naam. Naam.
Hiyo ni kitu, hiyo ndio ajenda yao. Sasa ni kitengo kinaitwa Hanifu. Waislamu kila mahali mpo, kaa mkijua ya kwamba sio every SDA, mtu yeyote wa SDA akikukujia anakufanyia mazuri, sio kwamba kuna nia nzuri. Mission ya Hanif ni kutoa Waislamu warejeshe katika ukafiri kwa kuwafanyia mema, mambo mema mazuri. Sasa ningependa katika hii uhanifu, unaweza kutuambia nini katika uhanifu?
Naam.
Wewe ulichukua wangapi? Ulikoroga wangapi?
Kusema ukweli Sheikh Omar, mimi nilipokuwa nafanya mambo haya sijawahi kufanya uhalifu.
Naam. Naam.
Mimi nilipotoka nilisimama nikasema mimi nitakuwa nikisimama nikihadhir kama Mkristo.
Kama Mkristo, eh?
Lakini kitengo kama vile unavyosema ulipokuwa Azhar walikuja, kitengo hichi kiko ndani ya kanisa la SDA.
Naam, naam. Naam. Naam.
Na lengo la kitengo hichi ni kuwatafuta Waislamu, watu wajulikane shida zao na waweze kusaidiwa, na hatimaye baada vile unavyoendelea kumsaidia basi pale pale unamlingania.
Unamlingania.
Na kuna ule msemo unasema if you go to Rome do what the Romans are doing.
And do as the Romans do. Yeah.
Sasa wanasema unapokwenda kwa Muislamu basi uhakikishe umekuwa kama Muislamu kitabia, kimavazi, kila kitu unakuwa kama Muislamu.
No. Eh?
Lengo na azma ni kuwahubiria Muislamu Yesu Kristo na apokee Yesu Kristo.
Na apokee. Eh?
Na tena akishapokea basi hana haja atoke msikitini, akae pale pale ndani ya msikiti na aendelee kuwalingania.
Eh? Na yeye pia ni hanifu mwingine.
Na yeye pia hasa anakuwa ni hanifu, amepata hanifu, na yule hanifu naye amezaa hanifu. Sasa utakuta katika msikiti labda wa watu 30 utakuta watu takriban 22 wote ni SDA, lakini wako pale, wako tu pale.
Eh? Eh? Ni wote ni wa SDA.
Kwa hivyo
Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba hata sasa hivi vile tunavyozungumza kuna mahanifu wengi katika yani misikiti.
bila wasiwasi, ikiwa wewe mwenyewe ulisoma nao Azhar Egypt na walitumwa wakaja.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo misikiti hii kuna wengine ni mahanifu, wengine ni mahanifu ndani ya misikiti.
Manake mpenzi msikilizaji, ningependa kukufahamisha mimi mwenyewe nikiwa nasoma Masri, Egypt, Nilisoma na Hanif 10, watu 10, 10 of them walikuwa wanasoma, wametoka katika kanisa ya SDA, wamekuja Azhar University kusoma, wanasoma kama any other student, na wakitoka wako na knowledge ya Kiislamu, wanakuja kuconfuse nayo Waislamu wengine, maanake wanageuza hivi. Na nimesoma na wakumi wao, wawili walisilimu nikiwa niko nao katika university, wawili wamesilimu wakirudi already, mmoja alikuwa ni Mzambia, mwingine alikuwa ni Mganda, wote wamesilimu. Na huyu Mzambia alinialika kwao Zambia 2017, alinialika Zambia. So hiyo already najua. Huku kwetu katika misikiti yetu mnapokuja, manake wewe sasa hivi na tai yako na koti yako na kola, kukuja katika msikitini itakuwa ni mtihani. Utajua huyu ni pasta huyu.
Itakuwa ni mtihani. Utajua huyu ni pasta huyu.
Sasa mnatumia njia gani mpaka muingie ndani ya msikiti?
Ndio nakwambia kuna ule msemo, if you go to Rome.
You do as the Romans do.
Sasa what are the Romans doing?
Eh?
Mavazi yao, kusema kwao, tabia zao za kula, kutembea kwao.
Wanavaa? Eh? Eh? Naam.
Kwa hivyo huwezi kutofautisha Hanifu na Muislamu.
Yaani ni mtu na ndugu yake.
Ni mtu na ndugu yake, wanaswali, wanafunga.
Eh?
Hata kuna wengine wanakwenda kufanya nini? Wanakwenda kuhiji.
Eh? Kwa hivyo ako na jina la Kiislamu na anavaa Kiislamu na anafunga.
Ako na jina la Kiislamu, tabia zake za Kiislamu. Kwa ufupi, huwezi kumtofautisha,
Hey.
huwezi kumtofautisha.
Na sasa huyu tuseme yuko ndani ya msikiti anaswali, anafanya mambo yote yote yote. Ikifika Jumamosi bado anaenda kanisani?
La, no, no, haendi kanisani, haendi kanisani.
Haendi.
Mwanzo yeye na kanisa ni kama pamba na moto, yeye na kanisa ni kama pamba na moto.
Ehe.
Lakini Jumamosi afanye kazi, hashughuliki na jambo lolote.
Mhm.
Jumamosi ni yeye, utamkuta ametulia tu kwake nyumbani.
Kwake nyumbani. Kwa hivyo kama ni ibada anafanya huko nyumbani.
Kama ni anakuja msikitini kawaida, ile hamsa salawati, swala tano zile anakuja kama kawaida, lakini haendi kazini.
Ehe. Eh. Ehe.
Utasikia mimi ofu yangu ni Jumamosi, lakini Jumapili yuenda kazini.
Eh. Yo.
Jumapili waingia shambani analima.
Ehe.
Jumapili anafungua kibanda chake cha mboga, lakini Jumamosi utamwona akwambia ndio siku yangu leo napumzika, lakini humuoni kanisani.
Eh. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mahali yoyote huko, kunao watu kutoka SDA Church ambao wanakuja misikitini, tabia zao zitakuwa za kiajabu ajabu, lakini wanakuja wamevaa makanzu, wanajifanya wanampenda Mtume, lakini ni wa SDA, wanatoka katika kitengo kinaitwa Hanif. Mimi nimesoma na 10 katika hao, wawili wamesilimu vile nilivyosema awali. Na ningependa uniambie, yani traits mbili ama njia mbili ambao hao mabwana wakishaingia katika Uislamu wanafanya ili kwamba waregeshe wale watu katika Ukristo. Njia mbili tu.
Actually huwezi kuwajua. Kwanza ni wapole, wanyenyekevu, na unajua mtu ambaye hana kitu kwao nyumbani, wewe ukija ukijitolea kwamba utamsaidia, na ukiangalia ni Muislamu mwenzako, lakini katika yale mafundisho pale pale msikitini unakuta mafundisho yake ni wanamtaja sana Isa hata kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Hapo hiyo ndio kitu moja ya kuweza kumjua Hanifu.
Kumjua Hanifu.
Na hata imamu wa Kihanifu mchunguze sana, atakuwa anatoa visa vingi vya Isa, hatoi visa vingi vya Mtume Muhammad. Hizo ndizo njia mbili unaweza ukamjua Hanifu.
Unaweza kumjua.
Naam.
Hivi akikuja, manake sisi katika Uislamu kusaidia ipo. Unamsaidia mtu na akiwa katika hali ya dhaifu, hao ni watu wanafaa kusaidiwa.
Naam.
Sadaka inatakana wapewe watu kama hawa, lakini hatuna nia nyingine tena ya kwamba umpatie sijui ulipwe ufanye nini hapa.
Naam.
Lakini SDA wakiwa ama katika hao Hanifu, whatever they call themselves, yani akikuja kusaidia mtu dhaifu, basi kumbe lengo lake ni kumchukua amuingize katika SDA.
Unajua kuna nyimbo Bahati Bukuku aliimba kampeni.
Campaign.
Chochote unachokiona hapa Sheikh Omar ni kampeni ya edha uingie kwa Mungu ama uende kwa shetani. Sasa pia wao SDA wanapofanya ile shughuli huwa wako katika kampeni, wanataka Waislamu wawe Waislamu, lakini si kwamba uingie kanisani umkubali Yesu Kristo ukiwa ndani ya msikiti.
Yeah. Yes.
Hilo ndilo lengo kubwa sana la wao kutusaidia, kwa sababu ukiwa msikitini
Yaani umkubali Yesu ukiwa msikitini.
Na Waislamu wote wanamkubali Yesu. Sasa unamkubali vipi?
Yaani umkubali kama Bwana na mkombozi wa maisha yako. Ukubali yeye ndio Mungu, ukubali yeye ndio mwana wa Mungu ukiwa ndani ya msikiti. Sasa ndio lengo la wao kukusaidia, lakini hawana lengo lolote. Ni hilo tu ya kwamba ile ni kampeni kati ya Mkristo, Muislamu na Muislamu.
Na ndugu mtazamaji, nafikiri utakapolinganisha na video zingine utakuta kwamba haswa hapa pwani, haswa hapa kunao yani familia ambazo ni dhaifu kweli. Hiyo ni Mwenyezi Mungu ameumba watu tofauti tofauti.
Naam.
Kunao familia ambao ni dhaifu na wamesaidiwa, haswa kule sehemu za South Coast wamesaidiwa, hata huko North Coast wamesaidiwa, lakini mwishowe wamerudi katika kanisa, wameenda katika SDA. Kumbe walikuwa wanasaidiwa, lakini lengo ilikuwa ni wachukuliwe. Kwa hivyo kule kusaidiwa ilikuwa sio sincere,
Naam, wachukuliwe. Kule kusaidiwa sio sisi yako.
ni unafiki.
Wanataka wewe utoke katika imani yako ya kweli ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, uingie katika imani yao ya kusema Yesu Mungu, ya kusema Yesu mwana wa Mungu na vitu kama hivyo. Sio kwamba wanasaidia sisi yako.
No sincerity.
Hata atakuja atajifanya yuko sincere kukusaidia, lakini ana kalengo.
Lengo lake tofauti.
Siku nyingine atakuja akwambia, wanikumbuka mimi bwana, mimi si yule ile siku nyingine nilifanya vipi? Sasa muendeleaje? Sijui, basi chukua na hii, lakini kesho tukutane mahali.
Mahali.
Sasa ukaenda kukutana mahali, ndio mambo yanaendelea. Ni kampeni, yeye wavuta na kule watu wengine wanavuta.
Kwa hivyo anakuvuta polepole tu, labda mahali mnaenda kutana kanisani.
Sasa hapo sasa akishakuona umelegea legea, kama wewe hakupeleki kanisani, atakupeleka kwa mahalifu.
Yeah.
Atakwambia ndugu zako Waislamu wako hapa na nini, hebu kaa nao mwanze kusoma madrasa sijui na vitu kama hivyo. Sasa ukishakwenda pale, ukiangalia wale watu wamekaa pale, wanawake wamevaa mabuibui, wanaume wamevaa makanzu na kofia, wajua wazi hawa ni watu wenzangu hao.
Unaona ni
Sasa ndio pale sasa mambo yanaanza.
kwa hivyo the whole thing ni hypocrisy.
The whole thing is hypocrisy. Hypocrisy tupu.
Hawa makosa.
Yote ile ni kwamba uko pale kuchukua watu wawalete kwa Yesu.
Wapeleka katika SDA. Na manake mimi nafikiri jambo la kusaidia katika dini, katika hata kama sio dini, ni iwe ni kitu inatoka kwa moyo na unasaidia kweli ukitarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, isiwe mambo mengine.
Naam, naam, naam.
But anyway, hiyo sasa ni yao. Hanifu tushawajua na tutakuwa tunasubiri, na ukikuja na msaada tutakuangalia. Sasa nimeona furaha kuja kukuona katika sifa nzuri, na naona nini kinaanza kuja, mashallah.
Naam.
Ni vizuri,
Kitambi.
lakini inshallah tunakuombea Mwenyezi Mungu akumakinishe katika Uislamu na akuepushie shari zote.
Mashaallah. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin rabbil alamin.
Lakini ningependa maanake najua bado uko na a lot of experience ambayo utapitia mengi sana.
Ya. Mengi sana.
Mimi niliyoyaona mpaka sasa hii miaka 13 katika Uislamu nimeona mengi, na ninakuhusia kwamba kuwa na subira, subiri kabisa, kuwa na subira.
Naam. Naam, naam.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye nguvu sio yule ambaye anachapa watu ngumi, huyo sio mwenye nguvu ambaye anaweza ku knock off, yani watu boxers wakubwa, bali mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kumiliki nafsi yake akiwa kuna ghadhabu.
Allahumma salli. Akona hasira.
Umekasirika, basi unaweza kumiliki nafsi yako mpaka hukufanya kitu kingine mbaya.
Ya.
Mimi nakuhusia ya kwamba ujaribu sana kujimiliki nafsi yako ili kwamba usije yani ukafanya hasira.
Naam, naam.
Watu najua watakuzungumzia mambo mengi. Sasa hawa ambao watakuzungumzia mambo mengi, ambao already wanakuzungumzia mambo mengi, ukienda katika Facebook, ukienda YouTube, kila mahali, na simu pia unapigiwa,
Naam. Washaanza mpaka mtu anakutumia SMS, hujui namba yako, hujui ni nani, anakukashifu, lakini ameanza tu.
lakini ameanza. Ningependa uwapatie message moja, kibwagizo yako moja ambayo itakuwa yani imewatosha.
Ya. Naam.
Tayeb.
Naam. Nashukuru sana Ustadh Omar.
Tayeb.
Mimi ningependa kukuambia wapendwa, nilifanya uamuzi, na ni uamuzi ambao niliufanya baada ya kufanya mambo mengi katika kichwa changu, kumaanisha kuchunguza, kurudi tena kuchimba na kuangalia kila kitu. Kwa hivyo mimi nimeamua kuwa Muislamu. Mimi ni Muislamu na jina nimeshaambia naitwa Wahshi, na kuna
Mashallah.